Na mtu atasema, oh, wale wanaenda Ikulu wanapeleka tumbo yao. Nyinyi mmefika hapa bila tumbo? Nani amefika hapa bila tumbo? Nikienda Ikulu naenda na tumbo. Na nikipata kitu naweka ndani, ingine naletea watu wangu. Nimeleta barabara mbili, nimeleta masoko, nimeleta mahousing, na pia vile mtaenda nyumbani kununua chumvi. So shida iko wapi? Nikiitwa siku ingine niende ama nisiende? Hatuwezi kuwa tu watu wa kufuata watu kiholela. We are saying kiti ya President Ruto, we are not negotiating with that one. Hiyo iko huko juu, yeye amekalia. Lakini viti zingine hizi kuanzia kwa deputy mpaka ukija kwa maminister zitakuwa vacant. Sisi hatuwezi kuwa tu tunajaza kikapu ya watu wengine. Tumejipata kwa opposition by bad luck. So mimi siwezi furahia opposition because nobody, hata wale wengine watakapokuja with their movement, their sole agenda is to form government. Na kama huwezi form government through the door, hata kama ni dirisha ingilia. Wewe ingia ndani, si tumeruka tuko ndani, wale waliokuwa, Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa mbele. Tumedisplace wao, hiyo masahani yao tunachukua, tuko hapo, tumeanguka nayo. We are in government. Na si tafadhali, si tulitembea na Raila, tulikuwa tunatafuta opposition. What were we looking for? Na sasa vile tulishindwa through the main door na tumepata mwanya kwa dirisha, tuingie ama tukae nje? Si tuingie. Tukiingia stima inaingia, barabara zetu ziundwe, ingine tutajua mbele. Na hata huko mbele tunasema kama sisi watu wa magharibi hatuwezi kupata president in 2027, deputy. Deputy hatuwezi acha.